Bwana Yesu asifiwe. Ni mimi hapa Ebeneza Emmanuel. Nimekuja tena na jambo moja hapa ambalo kwangu ni kama ombi na vile vile ni kama ushauri kwa Jeshi la Polisi Tanzania na serikali ya Jamhuri Muungano wa Tanzania kwa ujumla. Ombi langu hili na ushauri wangu huu ninaomba uweze kupokelewa, na ikiwa aidha kuna eneo labda siko sawa, nitaomba radhi, lakini ni jambo ambalo ni la msingi sana. Kitu ambacho naweza kusema ndio ombi ambalo ninaloliomba. Kuna changamoto moja ambayo wengi wamekuwa hawaelewi zaidi. Mtu anaweza akapata tatizo, inaweza kuwa ni ajali. Amepata ajali, kapata majeraha makali sana, aidha damu zinavuja, hawezi kutibiwa mpaka kwanza pite kituo cha polisi, akate P3 kwanza, baada ya hapo ndipo aende kutibiwa. Unakuta mtu huyo anaweza kafia njiani hata kabla kufika eneo la kupewa huduma. Hiyo yote afike kwanza jeshi la polisi kwanza. Ili jambo kwa mtizamo wangu mimi naona haliko sawa. Ni vizuri katika ushauri mtu kwanza ambaye ni muhanga mwathiriwa wa janga fulani, iwe ni ajali au ni jambo lolote, apewe kwanza huduma. Baada ya hiyo huduma ndipo utaratibu mwingine ufanyike, kwa sababu anapokuwa yeye ni mgonjwa hawezi kukimbia wakati yeye anahitaji kwanza matibabu ili afya yake ikae sawa. Lakini atakapocheleweshwa huduma anaweza kafa kwa sababu ya kucheleweshewa nini? Huduma. Sasa ukajikuta baada ya mtu ambaye angekaa salama ukajikuta amekufa. Sasa ili na liongea hapa ili na ninyi muweze kuangalia, je, liko sawa au haliko sawa? Hata kama labda aidha ana dalili mtu za uhalifu, atakapotibiwa atashikiliwa na sheria ili anaweza kaenda akatumikia kifungo kulingana na lile kosa lake. Lakini kwanza uhai kwanza uangaliwe. Na yaongea haya kama mtumishi wa Mungu. Watumishi wa Mungu tumepewa kulinda pia uhai wa watu. Ndio maana tunaweza kufundisha watu ili kwa ajili ya kunusuru roho zao, wakae vizuri, wakae kwa usalama, kujiepusha na vitu ambavyo vinaweza vikaangamiza maisha yao. Kwa hiyo jeshi la polisi lipo kwa ajili ya kulinda raia pamoja na mali zake na uhai wake pia, maanake ulinzi bila uhai unakuwa sio ulinzi. Kwa hiyo mimi naongea haya kwa sababu maeneo baadhi nimekuwa nikiona mambo ambayo wengi wetu pia yalishindwa, yani tulishindwa kuelewa vizuri. Nakumbuka pia wakati niko eneo la Sikonge, mkoa wa Tabora, ni wilaya ya Sikonge. Mtu kapata ajali eneo fulani, kwenda polisi inachukua muda, kufika eneo la hospitalini inachukua ni kama kilomita 4. Sasa yule mgonjwa unakuta anaweza kazidiwa sana, hatimaye akafia njiani. Kwa hiyo kama ombi langu mimi, ombi langu ni kwamba mtu anapokuwa aidha amepata ajali, afikishwe kwanza eneo la huduma kwanza, apewe huduma ya kwanza, alafu mambo mengine yaendelee. Mbona wafungwa wao wanatibiwa huku wana pingu kwenye mikono? Mfungwa anatibiwa huku ana pingu mkononi. Nimeshawahi kushuhudia mimi siku moja nilikuwa hospitalini na mwana mfungwa anatibiwa huku ana pingu. Kama mfungwa anatibiwa akiwa na pingu, kwa nini mtu ambaye aidha anajulikana, aliyegundulika kwamba anahitaji kutolewa maelezo, kwa nini asitibiwe kwanza alafu maelezo yataendelea? Maana hawezi kukimbia akiwa pale, atatibiwa akiwa chini ya ulinzi, ili kwanza kuangalia afya kwanza ya mtu, kuangalia usalama kwanza wa afya yake, usalama wa roho yake. Hata kama labda aidha kafanya uhalifu, basi atakamatwa na sheria itachukua hatua kwa kulingana na vile ambavyo amefanya tukio, jambo ambalo limempelekea yeye kwa mazingira hayo. Kwa hilo ni ombi langu na ushauri wangu pia, ili tuweze kuangalia kwamba ukoje kulingana na vile ambavyo tunavyoona kwamba je, hii itakuwa sawa au haitakuwa sawa.